Kibera Kishimba. Mheshimiwa Cosato David Chumi ajiandae.
Mheshimiwa Spika, na mimi nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa hotuba yake nzuri sana aliyoitoa jana, hasa kwa matumizi yake ya picha na video ambayo yalionyesha wazi kwamba kazi kubwa inaendelea katika sehemu mbalimbali hapa nchini. Hata hivyo, bahati mbaya Mheshimiwa Waziri Mkuu jana alisahau au aliamua kuacha kwa makusudi tu moja ya mafanikio muhimu sana alipokuwa anazungumzia eneo la utamaduni, sanaa na michezo. Ukweli wenyewe kwamba kwa hakika mwaka huu tena Yanga itachukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo hili sasa hili alitaja pale mengi, lakini hili akaliacha. Sasa nimeona nilitaje. Mheshimiwa Spika, mwaka huu na mwezi huu wa Aprili nchi yetu inaadhimisha miaka 100 ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kama angekuwa hai mwezi huu angefikisha miaka 100. Ni fursa nzuri kwa nchi yetu kuendelea kutafakari mchango wa Mwalimu, lakini pia ni fursa nzuri kuendelea kutafakari historia ya nchi yetu, miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika na miaka 58 ya muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar. Na siku ya Jumatatu tarehe 29 Julai mwaka 1985 Mwalimu alitoa hotuba yake ya mwisho katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa rais. Katika hotuba ile alitumia nafasi ile kuipitisha nchi katika mafanikio yaliyopatikana katika uongozi wake, lakini pia katika changamoto ambazo zilijitokeza. Moja ya jambo zuri sana katika hotuba ile ni ukweli kwamba Mwalimu alikuwa muwazi na mkweli kwa makosa ambayo aliyafanya katika uongozi wake. Alitaja mengi, lakini muhimu yanajitokeza wazi. Moja, alikiri na alitumia neno la Kiingereza, alisema it was a major error kufuta mamlaka za serikali za mitaa. Kosa la pili ambalo aliliita the other most serious mistake ilikuwa ni kufuta vyama vya ushirika. Kosa la kwanza, Mheshimiwa Spika, tulilisahisha yeye mwenyewe akiwemo mwaka 1982 kwa bunge hili kutunga sheria ya kurejesha mamlaka ya serikali za mitaa na tukaingiza kwenye katiba ibara 145, 146. Lakini tumefanya marekebisho makubwa tangu wakati huo, hasa mwaka 1996-98 pale ambapo tuliamua kuanza kutekeleza policy ya D by D, decentralization by devolution, maarufu kama ugatuaji, sera ya ugatuaji wa madaraka mikoani. Sera hii ina mambo makubwa mawili. Kwanza ni kuhamisha majukumu ya kusimamia matumizi ya fedha za maendeleo na watumishi kutoka serikali kuu kwenda serikali za mitaa. Lakini la pili, tuliona kabisa kwamba huduma za jamii ili ziweze kuwa endelevu, zingekuwa tu endelevu kama wananchi wangeshiriki kikamilifu katika kubuni, kwa maana ya kuibua miradi, kushiriki kwenye utekelezaji wake na kuisimamia pale ambapo imeshakamilika. Mheshimiwa Spika, kwa maoni yangu tuna mambo matatu ya kusahisha katika eneo hili la local government. Kwanza ni kuhusu mahusiano kati ya serikali kuu na serikali za mitaa. Ukisoma ile document, mahusiano yanayotarajiwa kati ya serikali kuu na serikali za mitaa ni mahusiano ya kiushauri na kiuwezeshaji, kwamba serikali kuu itaishauri na kuiwezesha local government. Lakini tathmini zimetoka za wataalamu, tena ripoti imetoka juzi tu ya wataalamu wetu hapa nchini, wanatueleza na uhalisia wa bunge wanafahamu uhusiano uliopo kati ya local government zetu na serikali kuu, hasa kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI, ni wa kimaelekezo, kwamba kazi kubwa ya serikali kuu ni kuelekeza mamlaka zile na mamlaka kutekeleza. Kwa sio ushauri. Kwa ile dhana ya kwanza ya kuipa mamlaka serikali za mitaa inapotea. Eneo la pili ambalo ni muhimu ni kiwango kidogo cha ushirikishwaji wa wananchi katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Tulisema wananchi washiriki kwenye kuibua na kutekeleza miradi ya maendeleo. Kwa sasa kwa kweli ukifuatilia kwa karibu, na takwimu zinaonyesha hivyo, wananchi wengi wamekuwa wapokeaji na washangiliaji wa mafanikio ya miradi ya maendeleo. Ushiriki unazidi kupungua. Eneo la tatu ni lile ambalo pia kwenye hotuba ya Mwalimu amelizungumza. Wakati wake aliona kwamba changamoto na sifa zote zilikuwa zinaelekezwa kwake, kwamba changamoto zote kwake, na zikitokea sifa za mafanikio zinaelekezwa kwake. Jambo hili halikumpendeza na akalikemea Na naomba ninukuu maneno yake aliyosema. Alisema kwa Kiingereza, "Our president is important, but he is not Tanzania. The vice president and the president of Zanzibar are important, but they are not Tanzania. We, all of our people organized together, are Tanzania." Kwa hivyo nasisitiza ni muhimu, Mheshimiwa Spika, kwa wananchi kushiriki kamilifu katika ujenzi wa miradi ya maendeleo na mafanikio yanayopatikana. Lakini pia pale ambapo mafanikio yanapatikana, ni muhimu sana wananchi waonekane kwamba ni sehemu ya mafanikio. Ni muhimu sana halmashauri zetu zionekane kwamba ni sehemu ya mafanikio. Haiwezekani mradi wa maendeleo utekelezwe Kakonko, halafu sifa zote ziende serikali kuu, sifa zote ziende kwa waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, sifa zote ziende kwa waziri mkuu, sifa zote ziende kwa Mheshimiwa Rais. Sio sahihi. Lazima utukufu wa mafanikio pia ugawanywe ili ile sense of ownership iwepo miongoni mwa wananchi, kwa sababu wanapoona kwamba mradi tumetekeleza, tumesifiwa sisi, mafanikio ni ya kwetu, ile sense of ownership inakuwepo. Na vile vile changamoto zikitokea, haiwezekani changamoto zote zimetokea tumwelekeze mtu mmoja, watu wawili. Lazima tuwe na sense of ownership ya changamoto na mafanikio. Eneo la tatu la kurekebisha ni lile ambalo limejitokeza. Tumesema tunatekeleza sera ya ugatuaji, lakini ukweli ni kwamba hii inaitwa devolution. Lakini wataalamu wa local government sasa wanasema kinachoendelea sio devolution isipokuwa deconcentration. Kwa maana umemega tu madaraka kidogo akashuka kule chini. Mimi naita ile ni ugutuaji, sio ugatuaji, ni ugutuaji. Turudi kwenye sera yetu ya msingi ya ugatuaji. Mheshimiwa Spika, eneo la mwisho ambalo nataka kuchangia kwa sababu kengele imegonga ya kwanza ni eneo hili ambalo Mheshimiwa Waziri Mkuu amelieleza kwenye hotuba yake ukurasa wa 78 mpaka 83. Ni hoja kuhusu upandaji wa bei za bidhaa na hatua ambazo serikali inazichukua, na mimi naunga mkono zile hatua ambazo amezieleza pale, ikiwemo kudhibiti wafanyabiashara wasipandishe bei holela. Lakini pia ameeleza vizuri sababu ambazo zimesababisha mfumuko wa bei na bei ya mafuta kupanda. Maelezo ni mazuri, lakini maelezo peke yake hayatoshi. Muhimu sana kwa serikali ni kwamba serikali inachukua hatua gani kuwapunguzia wananchi makali ya maisha kutokana na kupanda kwa bei. Hili ni jambo la msingi. Na bei sote tunajua zimepanda katika hali ambayo sio ya kawaida. Chukua mfano Aprili mwaka 2020, kati ya Aprili 20 na 21 bei ya mafuta ilipanda kwa wastani wa shilingi 36. Lakini Aprili 21 na 22 hii ya juzi imepanda kwa shilingi 738. Sio kiwango cha kawaida cha upandaji wa bei ya mafuta, na tunatambua sote, sio kwa sababu yetu, sio kwa sababu ya serikali. Lakini hoja ya msingi kwa serikali ni kwamba inachukua hatua gani kuwapunguzia wananchi makali. Waingereza wanasema desperate times call for desperate measures. Maoni yangu ni kwamba tupo katika kipindi ambacho sio cha kawaida, na serikali lazima ichukue hatua ambazo sio za kawaida. Na ushauri wangu hapo ni kwamba waziri wa fedha na mipango na kamati yetu ya bajeti haraka iwezekanavyo wakae waangalie katika bajeti yetu ni wapi tunaweza kuchukua hatua za kusaidia. Na mapendekezo yangu ni kwamba katika zile levy shilingi 792 ambazo zinakusanya moja kwa moja kama levy kwenye mafuta, kamati ya bajeti inaweza kashauri tukachukua shilingi 300 mpaka shilingi 400 tukaondoa kwa muda mfupi, kwa miezi mitatu minne, tukitarajia kwamba miezi Julai mpaka Agosti, kwa jinsi wataalamu wanavyosema, hali itarudi katika hali ya kawaida. Tukifanya hivyo, tutakuwa tumempunguzia wananchi maisha, ukali wa maisha. Hizo fedha ambazo zinapungua kwenye miradi ya maendeleo, sasa hivi serikali yetu bahati nzuri inakopesheka, ikope ili miradi ya maendeleo isisimame. Haya ndio mapendekezo yangu. Narudia tena, desperate times call for desperate measures. Hatupo katika hali ya kawaida. Lazima bunge lako Mheshimiwa Spika lichukue hatua ambazo sio za kawaida. Inapofika wakati wananchi wanaumia, msemaji wao mkubwa katika nchi ni bunge. Bunge hili haliwezi kukaa kimya, haliwezi kuridhika tu na maelezo ya serikali kwamba maelezo ya serikali bei zimepanda kwa sababu 1, 2, 3. Haitoshi. Muhimu sana tunachukua hatua gani kupunguza makali ya maisha kwa wananchi.
Hili ndio jambo la msingi. Hili ndio jambo la msingi, na serikali hii ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa jinsi alivyoonyesha upendo mkubwa kwa wananchi wake, naamini tukimshauri atachukua hatua. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.